Kwanza naomba Watanzania wote wanaonisikiliza kwanza wakiunge mkono Chama Makini.
Mm. Mm. Ndio.
Chama Makini ni miongoni mwa vyama 19, lakini ukiangalia vile vyama 19, Chama Makini ni kimoja.
Okay.
Ni makini
Mm.
Mm.
kwa sera, ni makini kwa uongozi, ni makini kwa utaratibu. Ukiangalia first carpet yetu sisi, kwa maana wale viongozi 10 wa kitaifa,
Mm.
Yeah.
10 tu wa kitaifa, wanawake wako 6.
Mhm.
Kamila, nipige makofi basi. Tumejali jenda.
Gender balance sit.
Wanawake wako
Wanawake wako 6.
Mm.
wame nani nafasi?
Kwa makamu mwenyekiti Tanzania bara
Eh.
Mm.
Eh.
ni mwanamke.
Nice.
Okay.
Makamu mwenyekiti Zanzibar ni mwanamke.
Eh. Eh.
Mwanamke.
Naibu katibu mkuu bara ni mwanamke.
Mwanamke.
Mm.
Okay.
Naibu katibu mkuu Zanzibar ni mwanamke.
Wanawake oe.
Mweka hazina ni mwanamke.
Mm.
Naibu mweka hazina ni mwanamke.
Wanawake oe.
Ni mwanamke.
Sasa wanaume pale tunaelea kwa
Eh.
Si umeona sisi
wanawake.
Okay.
tunaweza kutunza pesa.
Ah, ni kweli.
Chama Makini umeona?
Mweka hazina ni mwanamke na
Tunaweza kupanga budget.
Kutunza fedha ni kweli.
naibu mweka hazina. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tuko vizuri, ila ninachowaomba Watanzania
Ndio.
Eh.
kwamba watuunge mkono.
Mhm.
Na kwa sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kutafuta wagombea
Ndio.
Mm.
watiania wa ubunge na udiwani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kwa Watanzania wote popote wanaponisikiliza,
Mm.
Mm.
sisi milango iko wazi.
Sawa.
Waje wagombee kwa Chama cha Makini, na fomu yetu sisi sio hela nyingi sana.
Mhm. Mm.
Fomu ya ubunge ni 10,000 na fomu ya udiwani ni shilingi 5,000.
Mm. I say,
Okay.
Chama Makini. Na pia katika hiyo hiyo
rahisi sana.
Eh.
Eh.
tumesema wanawake tutawapa bure fomu,
Eh.
We.
Oh.
bure, na walemavu ni bure.
Bure.
Kwa
Nice.
Mm.
hiyo ni fursa. Kwa hiyo nawakaribisheni, kimbilieni Chama cha Makini mje mgombee.
Mm. Mm.
Sasa kuna ndugu yangu, kuna ndugu yangu hapa mmoja umemkosha kweli kweli, na akitoka hapa moja kwa moja atafika.
Huku hakuna taharuki, hakuna Sawa sawa. Kuchukua fomu.
Hivi unavyowaona wagombea ambao wametia nia ya kuwania urais, yupi ambaye wewe unamuona kabisa anakutia hofu?
Karibu sana. Mimi katika wagombea wote mpaka sasa hivi walioteuliwa na vyama vyao na ambao wanategemewa kuteuliwa na vyama vingine, mimi ninaona mgombea anayenipa changamoto kidogo ni mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi.
Mm. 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 Ah, basi
Basi ndio kidogo,
Mm.
anakupa
lakini ananipa kidogo changamoto kidogo,
kidogo.
Kidogo.
lakini si kwamba anaweza kukabiliana na mimi. Ninaamini ya
Oho.
Mhm.
kwamba mimi nakwenda kushinda. Kwa hiyo yeye tu ndo kidogo nikilala na nikifikiria huwa namwaza ni Mama Samia Suluhu Hassan peke yake.
Eh. Eh. Sawa.
Morning Bantu.